Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Spika wa bunge la uwakilishi wa Marekani anayeitwa Nancy Pelosi wiki mbili zilizopita alitembelea Taiwan na kuweza kuzungumza na mamlaka ya nchi hiyo ili kuzidi kuweza kuweka urafiki ambao ni mzuri sana hasa wa kimaslahi uliopo kati ya Marekani pamoja na Taiwan. Hata hivyo, hali ambayo ilitokea ni kwamba China ilikasirishwa sana na matembezi ambayo yaliweza kufanywa na taifa la Marekani kupitia kwa spika wake wa bunge huyo. Lakini sasa changamoto ambayo imezidi kutokea ni kile ambacho Marekani imezidi kukifanya hasa kwa leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 baada ya kuonekana kwa wabunge watano wengine ambao waliwasili katika kisiwa cha Taiwan kwenda kufanya matembezi na kufanya mazungumzo na rais wa Taiwan ambaye anaitwa Tsai Ing-wen, na mwisho wa siku sasa kuzidi kufanya mahusiano kati ya China na Marekani kuzidi kuonekana mabaya sana, hasa kwa kipindi hiki ambacho mzozo kati ya China, Taiwan na Marekani unazidi kukua. Na hata hivyo sasa imezidi kuonekana kwamba Taiwan bado inazidi kujitambua kama kisiwa ambacho kiko huru na kina mamlaka yake ambayo inazidi kuendesha serikali ambayo inazidi kupingwa vikali sana na taifa la China. Lakini mwisho wa siku China imetoa kauli ambayo ilikuwa ni ngumu hasa moja kwa moja kwa Taiwan, lakini pia na taifa zima la Marekani, na ikiituhumu Marekani kama sehemu ambayo inazidi kuchochea mgogoro wa Taiwan na China. Kizungumkuti ambacho kimetokea leo kwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ni hiki hapa. China imetoa maelekezo magumu hasa kwa mamlaka ambayo ni ya Taiwan kwamba lazima ifanye maandalizi mengine ya kijeshi kuzidi kujipanga kwa namna yoyote ile ambayo itaweza kufanya maamuzi hasa kuweza kuingia vitani sasa na Taiwan, ili Taiwan ijitambue sasa kwamba ni sehemu ambayo ni halali ya taifa la China. DW ni chanzo cha habari hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.